Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bwana na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV popote pale ulipo, leo ni siku nyingine tena nimeamua kupenyezea taarifa ambazo inaendelea hadi hivi sasa. Ni kwamba klabu ya Simba hapo awali ilitaarifiwa kwamba imeingia mkataba na shirika la ndege Tanzania ATCL, yani Air Tanzania, ambao wanapaswa kuwasafirishwa katika safari zote za nje ya nchi, lakini kutokana na huo mkataba ambao walisaini, tunakumbuka alisaini miaka miwili, lakini kutokana na hali ambayo imetokea leo ni hali ya sintofahamu, ni kwamba Simba hawatasafiri na ndege ya private kutokana na kwamba masuala ambayo yapo nje ya uwezo wao. Lakini kutokana na taarifa hiyo bwana, Simba itawalazimu kukodi ndege kuelekea kule nchini Botswana, ambapo tunakumbuka kwamba wanaenda kucheza na klabu ya Galaxy ambayo wataanzia kule ugenini. So kitu ambacho kimeleta sintofahamu na watu wanabaki midomo wazi ni hiyo taarifa baada ya Simba baada ya watu wengi kuwa Simba wamekosa usafiri, yani ndege ya kuwasafirisha kwenda nje ya nchi, ambapo wanataraji kucheza mchezo wao tarehe 17 mwezi huu ambapo watacheza kule nchini Botswana. So kile ambacho kinaendelea ni kwamba Simba wamekosa usafiri bwana. Kwa hiyo ile hali ambayo watu wengi walikuwa wanaitegemea kwamba Simba wameingia udhamini mkubwa wa ndege ya Air Tanzania kwamba itakuwa inawasafirisha kutoka hapa nchini Tanzania kwenda safari za nje, lakini kutokana na sababu hizo bwana, na hiyo ndio taarifa ambayo inaendelea sana hadi hivi sasa, imeleta mijadala mingi sana vijiwe vya kahawa, sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imekuwa kama ni taarifa ya sintofahamu, hali ambayo watu wengi hawaamini kwa kile ambacho kinaendelea hadi hivi sasa. Klabu ya Simba ipo kimya, haijatoa tamko lolote kuhusiana na taarifa hiyo. Watu wengi, taarifa za chini chini kutoka ndani ya klabu zinasema kwamba Simba wamekosa ndege ya kusafiria kuelekea kule nchini Botswana. Kwa hiyo hali hiyo imewalazimu wao sasa kuanza kufanya mipango mikakati mingine ili waweze kutinga kule nchini Botswana. Baada ya hapo basi kila kitu kitaenda poa, lakini nikwambie tu kwamba cha msingi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo, nikiwa nakupenyezea zile taarifa mbalimbali ambazo zimepata na kupenya kwenye vichwa mbalimbali katika siku ya hii leo. Nikwambie tu kwamba hiyo ni taarifa ambayo inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tukiachana na msimu wa mwaka jana ambao walifika hatua robo finali wakatolewa na Kaizer Chiefs, lakini sasa wameanzia ugenini kwenye raundi ya pili ambapo hawakushiriki raundi ya kwanza kutokana na namna jinsi ambavyo wamesogea katika vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo wameanzia hatua ya pili ambapo siku ya tarehe 17 basi watakipiga dhidi ya Galaxy kule nchini Botswana. Pengine nini ambacho tunaweza kikajiri, acha tusubiri kama kutakuwa na taarifa yoyote ambayo inahusu kuna klabu ya Simba kuhusiana na usafiri watakaotumia, basi nasi tutakuwa karibu sana kuhakikisha kwamba tunakupenyezea. Ikiwa siku ya hapo kesho Simba wametangaza kwamba kutakuwa na kikao cha waandishi wa habari kutoa taarifa tathmini ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wangapi wanasafiri na wangapi wanaachwa, kwa sababu gani? Basi benchi la ufundi litafunguka mengi zaidi kuhusiana na hiyo taarifa, ambapo taarifa kubwa inahusisha mchezaji kama Ibrahim Ajibu, lakini pia bila kumsahau yupo Chris Kope Mshimba Mugal, Pape Ousmane Sakho ambao wameonekana kuwa na injury. Lakini acha tuone nini ambacho kitajibu. Ni kwamba hizo ndo taarifa, wachezaji ambao wana uhakika kwamba hawatakuwepo kwenye hicho kikosi ni Chris Kope Mshimba Mugal na Pape Ousmane Sakho kutokana na kuwa majeruhi. Nikwambie tu kwamba na usisahau kusubscribe, kulike hapo, comment nini, lakini usisahau kushare katika washikaji mbalimbali, tuzidi kuwa familia moja. So hiyo ndio taarifa ambayo inahusu klabu ya Simba ambao huenda wakakosa usafiri bwana. Kwa hiyo hapo itawalazimu kuchukua usafiri ambao hautakuwa ni wa private ambavyo ulingeunga moja kwa moja ili kuweza kuwahi kurudi huku. Kwa hiyo hapo kutakuwa na safari za hapa na pale katika kuelekea nchini Botswana, hali ambayo wanatakiwa kuwahi ili waweze kuwahi kule nchini Botswana. Tumeona kwa upande wa Biashara United ambao raundi ya kwanza ilivyowasumbua, walisafiri, mechi inapigwa kesho, wakasafiri leo, mwisho wa siku wakafika kule asubuhi, lakini jioni wakaenda kukipiga uwanjani na wakaibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Dennis Nkane, kinda kweli kweli. Lakini nikwambie tu kwamba Biashara walifanikiwa, ila issues zilizokuwa zinasumbua ni kwa namna jinsi ambavyo passport size, lakini pia masuala ambayo hayakuwa sio kwa upande wa Biashara bali ni kwa upande wa wale wahusika wakuu ambao walikuwa wanahusika kuhusiana na masuala hayo, masuala ya uhamiaji nini na nini, tunaelewa tena masuala ya visa, ndio hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua. Na hiyo ndio taarifa ambayo inahusu wekundu wa Msimbazi Simba, ambao taarifa zinasema kwamba amekosa usafiri. Pengine acha tusubiri usafiri gani ambao utautumia kusafiria kwenda kule nchini Botswana. Cha msingi ni kwamba usisahau kudondosha komenti yako hapo, mambo yazidi kuwa murwa kabisa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram, natumia Almanus, sio mbaya. So hii ni The Judges TV, lakini nikwambie tu kwamba tunashika udhamini mkubwa New Vision VTC Driving School. Hawa hapa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.